Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Huwa tunalia matatizo yamekuwa mingi. Leo tumeonelea tupeane dawa ya kuondosha matatizo katika wasia wetu wa leo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia Ibnu Abbas, ihfadhillaha tajidhu tujahak, kuwa na Mwenyezi Mungu wakati ukiwa na matatizo utampata Mwenyezi Mungu ya kusaidia. Na kwa hadithi nyingine, taaraf ila Allahi fi rakhai yaarifuka fi shidda, kuwa na Mwenyezi Mungu wakati wa starehe zako, bimaana umuogope Allah, uhifadhi mipaka uliowekewa na Allah, sila yako na Allah iwe ni mzuri. Wakati utakapopatwa na matatizo Mwenyezi Mungu atakusaidia. Na naam, hili limetokea katika Al-Qur'anul Karim. Nabii Allah Yunus alipomezwa na papa, zamani kabla hajamezwa alikuwa ni mtu, alikuwa na Allah, akimsabihi Allah, akifanya shughuli ambazo kwamba alizopewa na Allah. Na ndio Mwenyezi Mungu akasema, falaula annahu kana minal musabbihin labitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Lo, angekuwa hakuwa ni wenye kumsabihi Mwenyezi Mungu kabla ya hili tatizo lililomfikia, basi angekuwa ni mwenye kukaa katika tumbo la papa maisha yake yote mpaka siku ya kufufuliwa. Bimaana unapokuwa na Allah wakati wako wa furaha, shida zitakapokuwa zenye kufikia, utakuwa ni mwenye kuokolewa na kuhifadhiwa na kuondoshewa. Kinyume cha hapo, walaksu sahihi, ikiwa hukumueka Mwenyezi Mungu katika furaha yako, basi wakati wa shida hutopata kutatuliwa matatizo yako. Na naam, tumuona Firauni alipokuwa yuwa mkajeli Allah, yuwa jinadi yeye ni Allah. Wakati alipokuwa yuwafa akasema, amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil. Lakini Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, baada ya kwamba yuwaamini wakati wafa, akasema alana waqad asaita qabl, sasa ndio unaamini hali ya kuwa zamani ulikuwa umeasi. Akaangamizwa Firauni kama yule na msongo wa bahari. Ni maana ya kwamba Yunus alipomjua Allah wakati wa furaha yake, dhiki aliokolewa. Firauni alipomsahau Allah wakati wa furaha yake, wakati wa dhiki akaangamizwa. Sasa ni tosha kwamba ukitaka kuondoshewa matatizo na Allah Jalla Jalalu, ni wakati ni sasa. Umuhifadhi Allah, umche Allah, uhifadhi mipaka ya Allah, sila yako na Allah iwe mzuri. Wakati utakapopatwa na shida utakuwa tajidhu tujahak, utampata Allah Jalla Jalalu anakusaidia, anakuondoshea matatizo, anakupa furaha unayotaka. Kwa hivyo tuwe na Allah wakati wa raha zetu na wakati wa shida zetu. Mwenyezi Mungu atatuondoshea shida ambazo kwamba zilizotufikia. Asaadallahu awqatakum wa ila liqa, wa shukran jazilan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.